Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu na uweza, asante kwa mamlaka na kibali chako, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo tunakubariki, tunakutukuza na kukuhimidi. Wewe ndiye Bwana, wala hakuna Mungu kama wewe. Baada ya leo Bwana ni yako mwenyewe, kusanyiko ni la kwako, watoto tumekujilia Bwana, tunakutaka na nguvu zako. Tunaomba na rehema katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa ni huruma za Bwana hatujaangamia, kwa kuwa rehema zako hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu, vizazi hata vizazi. Tunakutaka Bwana mwenye fadhili, mwenye uweza, tunashuka mbele zako, hatujihesabii haki Bwana, bali turehemu kwa utukufu wako. Tusitoke kama tulivyoingia, tuhudumie, tutunze, tuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Kaa kwenye uwepo wa Mungu, kaa kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lina watu wengi, sauti haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake kuwepo nyumbani mwa Bwana leo. Kwa majina naitwa mwalimu wa neno la Mungu Geoffrey Uswege, natokea KKKT Vituka, Dar es Salaam. Bwana asifiwe. Nimshukuru Baba, Mungu akubariki na watakatifu wote wa Majohe. Mungu awabariki sana. Haleluya. Ninajua kuna mambo yako mbele mazuri, kuna tamani pia na mimi ni ukomboe wakati, lakini yote katika yote najua kuna uzinduzi wa kitabu kilichobeba ujumbe mkuu kwamba timiza ndoto. Wanajua ni wachache. Timiza, wamesema tu wa mbele, naona kule hawajui. Timiza ndoto yako. Kwa hiyo kama iko neema, iko tumaini ya kutimiza ndoto, na Mungu ameachilia maono kwa watakatifu wake tuweze kutimiza, lazima tuamini ya kwamba kama Mungu ameruhusu ujumbe utufikie majira haya, haijalishi hali ya namna gani iko mbele yetu, lakini jua ya kwamba neema ya Mungu imefunuliwa kwa kila mtu kutimiza ndoto aliyopewa na Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Ayubu, kitabu cha Ayubu sura 22. Tutasoma mstari wa 28 na 29. Ayubu sura 22 aya ya 28 na 29. Ayubu 22, Ayubu sura ya 22 aya ya 28 na 29. Ayubu sura ile ya 22, nasoma mstari ule wa 28 na 29. Na mimi naanza kusoma. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Narudia mstari wa 28. Nawe utakusudia neno, nawe utakusudia jambo, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, na mnyenyekevu Mungu atamwokoa. Tuombe. Baba, asante kwa uaminifu wako, asante kwa neno lako. Kristo Yesu, wewe ndiye neno, jifunue kwetu tukuone. Neno ni taa na mwanga wa njia zetu, itumulikie kila tuendapo. Neno ni uzima, neno ni mkate. Yesu, jifunue kwa namna ambavyo tutakuona watoto wako. Tufunulie akili tuelewe na maandiko. Jalia mtoto wako na mtumishi wako ninene neno lako kwa ujasiri na hekima katika Kristo Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Timiza ndoto yako. Ndio jambo liko mbele yetu, ikiwa ni himizo la kila mtu ambaye Mungu amempa ndoto, amempa maono, amembebesha kusudi ndani yake aweze kutimiza. Tunaanzaje basi kwenye kutimiza ndoto? Ndio maana nikasoma kitabu cha Ayubu. Maandiko yanasema, nawe utakusudia neno, utakusudia jambo, Ulifanye. Neno la Mungu linasema mwisho wa siku litathibitika. Sema litathibitika. Litathibitika. Kwanza kwako mwenyewe, pia kwa watu wengine. Tuko pamoja watu wa Mungu. Na anasema hivi, mwanga utaziangazia njia zako. Hii inamaanisha lile ambalo umelibeba, lile ambalo umelikusudia, ndoto ambayo unatembea nayo, unapoanza kuitekeleza kunakuwa kuna upinzani unainuka. Halo? Unapotaka kufanya jambo ambalo ndio umebebeshwa ndani yako, kuna upinzani unainuka. Ameitagiza. Maandiko anasema madamu ulianza, madamu ulikusudia kufanya, usigairi kurudi nyuma. Yesu Kristo ndiye nuru, anasema mwanga utaziangazia njia zako. Palipo na giza, nuru ikitokea, nataka nikwambie giza haiwezi kusimama. Utaona pa kupita, utaona kuendelea mbele. Madamu umekusudia, maandiko anasema lile ambalo umekusudia hakika litathibitika, hakika litaonekana. Hata likija giza, tuna Yesu ambaye ni nuru, atamulikia njia, utaona pa kupita kwa jina la Yesu aliye hai. Upinzani utatokea, lakini sikia, haijalishi upinzani utakuja, ndoto lazima itimie. 29 anatuambia hivi, hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, na mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Bado tunaonyeshwa kwenye kutimiza hiyo ndoto, hilo kusudi ambalo liko ndani yako, upinzani utakuja kutaka kukukwamisha, kutaka kukuangusha. Maandiko yanasema hivi, wajapokuangusha, once other people let you down, wanapokuvunja moyo, wanapokwenda kinyume na wewe, hawakupi support ya kwenda mbele, isiwe sababu ya kurudi nyuma. Maandiko yanasema hivi, kuna kuinuka tena katika jina la Yesu. Mwenye haki ajapoanguka hata mara saba, aseme mimi basi ndoto imekufa, sitaweza. Neno la Mungu linasema kuna kuinuka tena. Haleluya! Nasema kuna kuinuka tena. Madamu lipo kusudi, madamu iko ndoto ni ya haki katika Bwana, lazima utafika. Okay. Ndoto, maono au kusudi. Ndoto au maono yanapokujia mtu yanabeba vitu viwili. Ndoto yoyote, jambo la kwanza ina maana. Sema ina maana. Ina maana. Jambo la pili, ina ujumbe. Halo? Ina ujumbe. Tabia ya tatu ya ndoto au kusudi ni fumbo. Sema fumbo. Farao aliota ndoto, yeye ndiyo kaota, lakini hajui ndio nini. Tuko pamoja? Hajui ndio nini, lakini yeye ndiye kabebeshwa ndani, yeye ndiye kaota. Yusufu ana neema ya Mungu ya kufasiri ndoto. Aliposimuliwa ndoto na Farao, jambo la kwanza akamwambia maana ya ndoto aliyoibeba, kwamba wanyama wanne walionona na wanne waliokonda, masuke manne yaliyonona na masuka manne yaliyokonda. Akamwambia miaka hao wanyama wanne saba ni miaka ya shibe. Halo? Waliokonda miaka ya njaa. Masuke saba yaliyonona miaka ya shibe, yaliyo dhaifu miaka ya njaa. Sikiliza, ndoto ameiota Farao na imemsumbua, ameambiwa maana. Sema maana. Ilikuwa ni fumbo kwake, lakini pia akaambiwa maana. Haitoshi bado kuambiwa maana. Halo? Haitoshi bado kuambiwa maana. Ndani ya ndoto kuna ujumbe. Halo? Ndani ya ndoto kuna ujumbe. Ndio maana Mungu husema na watu katika ndoto na maono wakiwa wamelala. Kwa hiyo ni ujumbe wa kimungu unapita ndani ya mtu. Kwa mtu anaweza akapata ujumbe lakini asiuelewe. Halo? Bwana asifiwe. Nataka nikueleze ya kwamba kitabu kimekuja ni kwa ajili ya kila mtu.
Hii inamaanisha kila mwanadamu aliyekuja duniani amewekwa na Mungu, na Mungu anagharamia afya yako na pumzi yako. Kila mtu ana ndoto ya kutimiza, kila mtu ana kusudi lililomleta duniani ili alitimize. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Daudi alisema ya kwamba mimi sitakufa, nitaishi, niyasimulie matendo ya Bwana, nieleze pale Mungu alikonitoa, nilipo na ninakokwenda. Hii inaonyesha kila mtu wa Mungu aliyepewa neema na Mungu ya kuishi, iko ndoto ya kuitimiza kwa jina la Yesu. Katika Roho Mtakatifu tunaikataa mauti na kila upinzani unaosimama kuzuia ndoto za watu. Najua hapa ndoto zipo, iko neema ya Bwana. Wala ambao wameletwa na Mungu, wamekusudiwa na Bwana, iko ndoto yao ndani. Nataka nikwambie itatimia kwa jina la Yesu, bila kujali upinzani unatokea wapi. Yeye ambaye ameanzisha safari ya imani ndani yetu ataikamilisha kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akamwambia, kwa kuwa hii ndoto imekuja mara mbili, Mungu ameithibitisha. Akampa ujumbe sasa. Najua umeota ndoto, umejua tafsiri yake, haikusaidii kujua tu tafsiri. Akamwambia Farao, na atafute mtu mwenye hekima ili chakula kiwekwe akiba, kiwekwe akiba huu wakati wa shibe, ili njaa itakapofika watu wa Misri na wengine wapate msaada. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuota tu ndoto haitoshi, kuwa na maono tu haitoshi, kuelewa tu okay, kumbe mimi nitakuwa mtumishi haitoshi. Nifanye nini? Halo, nianzie wapi? Sasa ngoja nikueleze. Watu ambao wana kusudi ndani, wana ndoto ndani yao, kuna upinzani mkubwa sana wanaokutana nao. Kwa nini? Kwa sababu watu tunaangalia sura ya nje, muonekano wa nje. Kwa hiyo inatosha sana kudharau. Inawezekana kuna watu wengine walipopewa taarifa ya kwamba Majohe Anglikana tutazindua kitabu, watu wakauliza, Majohe? Kitabu Majohe? Mungetuambia labda kule St. Peters, mjini kule Upanga. Yaani Majohe, kitabu kuchokea Majohe. Wewe si wa kwanza kushangaa. Ndivyo ilivyo. Watu ambao wamebebeshwa vitu vya kimungu ndani, kwa jinsi ya nje huwezi kujua. Ni fumbo kwa watu wengine kile ulichokibeba, ni fumbo kwa watu wengine neema iliyobeba ulioibeba. Lakini cha muhimu na cha kufahamu ya kwamba unayo ndoto, songa mbele. Mungu anasema panapo majira yaliyokusudiwa itathibitika. Wala ambao walibisha, wala ambao walipinga, waliosema hauwezi, walisema haendi mbali, ndoto ikithibitika, mambo yakitimia, wale ambao walikupinga watasema hakika Mungu anaishi mahali hapa, hakika Mungu anatenda, hakika Mungu anafanya. Ngoja nikupe mfano. Watu ambao Mungu amebebesha kitu ndani yao huwa wanavunjika moyo kwa kukatishwa tamaa. Ukisoma Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, hapa nataka nikuonyeshe, mengine sitasoma, lakini nataka nikuonyeshe kitu hapa. Injili kama iliyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, mstari, tuanzie mstari ile aya 43 mpaka 51. Neno la Mungu linasema, siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Huyu ni Yesu. Yesu akamwambia Filipo, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona, naye Filipo akamwona Andrea, akamwona Nathanaeli, akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mti nalikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, Ndiwe mfalme wa Israeli? Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mti, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zikifunguka na malaika wa Mungu wakipanda wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Amen. Haleluya. Tunaona hapa Yesu anamwona Filipo, anamwita. Alitaka kwenda Galilaya akagairi. Filipo na yeye akamwona Nathanaeli, akaanza kumshuhudia ya kwamba tumemwona Yesu mwana wa Mungu, yule ambaye Musa aliandika habari zake kwenye Torati na manabii. Nathanaeli akasema hivi, je, neno jema laweza kutokea Nazareti? Filipo akamwambia, kwa kuwa nimekueleza habari hizi haujaamini, hata nikiendelea kukwambia hautaamini. Akamwambia, njoo uone. Hebu sema njoo uone. Sema njoo uone. Kuna watu wengine hawataamini ndoto uliyobeba, maono uliyobeba mpaka yametimia kwa jina la Yesu. Haleluya. Nathanaeli anamwambia Filipo, tunafahamu, tuna uzoefu, tuna historia ya Nazareti. Nazareti hakunaga jambo jipya, Nazareti hakunaga maajabu. Leo wewe Filipo waniambia kwamba eti Nazareti kuna jambo jema. Kuna mahali nataka uelewe, Nazareti ulikuwa ni mji. Maandiko yalishasema Yesu ataitwa Mnazarayo. Ingawa imeandikwa, watu bado hawakutaka kuamini. Halo? Yaani mji umedharaulika mpaka wanasema, je, Majohe laweza kutokea neno jema? Mji ukidharauliwa na watu wanadharauliwa. Nisikilize vizuri. Mtu akidharau kanisa la Anglican Majohe, ujue amewadharau mpaka waumini wa Anglican Majohe. Si unanielewa? Kama mtu atakayeliheshimu ili kanisa, ujue amewaheshimu na waumini wake. Na Nathanaeli alikuwa anamwambia, ninajua Nazareti na watu wake walivyo, wale hawanaga jema, hawana habari nzuri, hawana mpya, majanga majanga, matatizo matatizo, kushindwa shindwa, kulialia kumejaa Nazareti, misaada misaada, kuombaomba kuko Nazareti, kufiwa fiwa Nazareti, kuferi kuko Nazareti, migogoro iko Nazareti. Leo unatuambia ya kwamba habari njema za yule ambaye ameandikwa, ametabiriwa na manabii yuko huku, haiwezekani. Tumezoea kusikia mabaya, tumezoea kusikia matatizo. Nataka nikwambie ya kwamba ni kweli umesikia, ni kweli umezoea kusikia shida zetu, kusikia tabu zetu, lakini kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka, kuna wakati wa mabaya na wakati wa mema. Majira haya kwa Majohe sio ya mabaya, ni habari njema. Majira haya sio ya kushindwa, ni ya kufanikiwa. Umezoea habari za kuomba msaada, leo tunakuambia Majohe, tumelibeba neno la Bwana, tumebeba ndoto za Bwana za kila mtu wa Mungu aweze kutimiza ndoto bila kujali yuko wapi. Tulizoea mjini ndo mnafanya mambo makubwa, lakini Bwana ameshavunja viambaza. Hata Majohe yanaweza kutokea mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana. Mnao walimu wazuri huko mliko. Majohe Bwana ameinua vipawa katika jina la Yesu. Haleluya. Wamedharau vya kutosha, wamedharau mji wetu, wamedharau maeneo yetu, wamebaki na historia, walizoea wao ndio wanaweza, sisi hatuwezi. Wao ndio wanacheka, sisi tunalia. Lakini Majohe tunakuja na habari njema Anglikani ya kwamba yako maono, tumebeba ndoto za Bwana, lazima zitimie kwa jina la Yesu. Tuna Wa kusema sitakufa bali nitaishi mpaka nitimize ndoto zangu. Haijalishi leo nachunga kondoo, nina ndoto ya kuwa mfalme wa Israeli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, njoo uone. Alipofika Nathanaeli akamwona Yesu. Yesu akamwambia, Myahudi kweli kweli, hana ila ndani yake. Nathanaeli akasema, umejuaje habari zangu? Akasema, kabla Filipo haja kufuata pale kwenye mti nilikuona. Akasema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Yesu akamuuliza, kwa sababu nimekuambia nimekuona, ndo naamini habari, ndo nakubaliana na haya? Sikiliza, mahali ambapo umepadharau, ulipoona hakuna jema, utaona makubwa zaidi ya haya. Haleluya! Utaona makubwa zaidi ya haya. Ninamheshimu Mungu wa Anglikana Majohe, Mungu ambaye anajitukuza kwenye vinyonge, anaanza nasi kwenye udogo, anamaliza kwenye ukubwa. Tumeanza na kanisa dogo, hatutaishia kanisa dogo. Neema ya Bwana imeanza, tumesimamisha mahali pa Bwana. Wale wale ambao walionekana hawawezi, wale mawazo yao ni madogo, maandiko yanasema utakusudia jambo nalo litathibitika kwa jina la Yesu. Wale wale ambao walionekana ni wadogo, lakini machoni pa Bwana ni wakubwa katika jina la Yesu aliye hai. Nisikie tena, mtoto wa Jehova, utakusudia jambo itatimia. Mlikuwa kwenye jengo dogo, mna ndoto ya kujenga jengo kubwa. Majira yameshaanza kutokea. Haleluya! Nisikilize mtu wa Mungu, tulikuwa Anglican, hatuna television, tulionekana hatuna maono. Hawakujua ya kwamba tuko magotini kwa Bwana, tunamwambia Mungu tukumbuke na sisi watoto wako, injili iweze kwenda mbele. Sasa majira yameishaanza, tumeshaanza hatua. Wacha Mungu aendelee kuinua kanisa lake, ainue watoto wake katika jina la Bwana Mungu aliye hai. Mwambie jirani yako, usinione hivi, ninayo ndoto, ninayo ndoto. Itakapotimia utaniheshimu, utaniheshimu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nisikilize mtoto wa Mungu. Yusufu ameota ndoto, akawasimulia ndugu zake, akawaeleza ndoto ilivyo kubwa. Wakasema hivi, ina maana wewe tutakusujudia sisi, tukuheshimu wewe, mtoto mdogo wa mwishoni kabisa huko. Hawakujua. Halo, wakamkasirikia, wakamchukia kwa sababu ya maono aliyoyabeba. Wakaona haitoshi. Babake alipomtuma akawatembelee, wakasema bwana ndoto yule, halo, tumuue tuone ndoto zake zitakuwaje. Kumbe roho za mauti, roho za ajali, roho za magonjwa, roho za uharibifu zinaachiliwa ili kumuua mwenye maono, ili adhoofike, ili ateseke, ili apate shida, akate tamaa. Nataka nikwambie ya kwamba tuna Yesu aliyeshinda mauti. Tunakataa ajali, tunakataa vifo, tunakataa magonjwa, tutasimama na afya zetu, tutafikia kwenye hatima. Mungu amesema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote yaliyobebwa kwenye ndoto na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo katika jina la Yesu aliye hai. Hayatatupata mabaya. Haijalishi wanasema mwezi wa 12 kunakuwa kuna ajali, vifo ni vingi vya hao hao. Sisi ambao tulobeba ndoto lazima itimie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, Bwana asifiwe. Yule Mungu ambaye korona aliposambaa wakasema hawataabudu, tukawaambia tutaabudu. Hawatakusanyika, tutakusanyika. Hawatasalimiana, tunasalimiana. Mungu alitusalimisha ili ndoto zetu zitimie kwa jina la Yesu. Haleluya. Nikuulize hivi, korona ingetumaliza watu wa Majohe, jengo tungejenga? Kwa hiyo hatupo kwa bahati mbaya, hatupo kwa bahati mbaya. Kuna maono mengi Mungu ameweka ndani yetu katika jina la Yesu. Tuko tayari Walio tayari kutimiza ndoto wamtukuze Bwana, wamwambie Mungu, niko hapa, nitumie vile upendavyo, katika jina la Yesu aliye hai. Wanaovunja moyo wako wengi, wanaokatisha tamaa wako wengi, wanaosema hamwezi wako wengi, lakini hawajui siri iliyoko ndani yetu. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu, nguvu ya kiafya, nguvu ya kimwili, nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kimaono, nguvu ya kumiliki na kutawala, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Yusufu wakamtupa kwenye birika au kwenye kisima ambacho hakina maji, wakijua wanaua ndoto zake. Neema ya Mungu bado ipo. Akatolewa, wakamuuza kama vile nyanya, wakabageni, wakakubaliana bei, wanaona huyu mtu hana kitu. Neno jema laweza kutoka kwa Yusufu, atatawala sisi. Walipomuuza tena, kaenda kwa Potifa, hajakaa sawa sawa, anasingiziwa kubaka. Mama yule hakujua kama ndani ya Yusufu kuna jambo jema. Alo, kuna jambo jema hakujua. Kaenda gerezani, wafungwa wanamwangalia, wanajua hakuna kitu ndani yake, hana jema. Je, neno jema laweza kutokea Nazareti? Kuna kiwango ambacho ndugu wanakukatia tamaa, hawakupi heshima yote, hawakushirikishi jambo lolote, haimaanishi huna kitu ndani. Wale wanaokudharau na kupa tahadhari kabisa, usiwakasirikie wala usiwachukie, wewe songa mbele na maono yako. Kwa nini? Hao hao waliokupinga, hao hao waliokukataa, Mungu anawaandaa, watakuwa mashahidi wa kwanza wa kutangaza habari zako, ya kwamba tunamjua vizuri Mungu wake anaweza. Tulimwekea miba, amepasua miamba. Tulimwekea mtego, akaruka mbali. Tulimwekea sumu, bado anaishi. Achaneni naye huyo, Mungu wake ni wa hatari. Waacheni Anglikana wasonge mbele, wachoni Majohe ni ving'ang'anizi. Haleluya. Wanakwambia waacheni watu wa Majohe Anglikana ni ving'ang'anizi. Uwazuie, uwavunje moyo, uwasemee unavyotaka, ni ving'ang'anizi hao. Wanamjua aliyewaita, wanamjua aliyewapa maono, ni ving'ang'anizi. Halo, ni ving'ang'anizi. Kipindi hicho wameenda Majohe, hakuna lami, ni kama porini, haujui yuko Mungu anayetunza wa porini na mjini. Yeye ambaye alisema namtaka Daudi aliye porini aje mahali hapa, aje kuwa mfalme. Wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho wa kwanza. Waliosema Majohe wanajisumbua, hawajaelewa safari tuliyonayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu punga namna hii. Nisikilize mtu wa Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu. Yesu aliwaambia, jamani, watanikamata, watanitesa, nitasulubiwa, nitakufa, siku ya tatu nitafufuka. Aliwaeleza mapema, hawakumsikiliza. Kwa nini? Walikuwa wanaangalia mazingira yaliyopo. Amekufa, kila mtu amechanganyikiwa. Wakina Petro wamechanganyikiwa, wanafunzi wametawanyika. Angalia siku ya tatu, anasema siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena wameamka asubuhi, wamebeba na mafuta, wakampaka Yesu, wakamsaidia Yesu. Wanafika na wanawaza kuna jiwe pale mlangoni, nani atamtoa? Wanakuta jiwe halipo, limeviringishwa pembeni. Wanaingia, Yesu hawamuoni walipotaka wamuone. Halo? Yesu hawamuoni walipotaka wamuone. Malaika akawaambia, namtafuta nani? Tunamtafuta Yesu, ameibiwa. Akawaambia neno la ajabu, kwa nini mnamtafuta ali hai kati ya nani? Katikati ya wafu. Halo? Kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Jibu liko wazi, mazoea. Tunajua mtu akifa Baada ya siku ya tatu tunaopaka mwili usiharibike. Tumezoea mtu akifa huwa afufuki. Desturi yetu ndio tulionayo. Wamezoea kukuona ulivyo, wamezoea kwamba wewe huwa hauwezi, ndiyo historia yao. Lakini majira ya Mungu, madamu amesema wewe uinuliwe, ndoto itimie, watabaki na mazoea. Wanakutafuta kwenye umaskini, wanakuta hauko. Wanakutafuta kwenye utasa, wanakuta hauko. Anapokuja, tulitegemea mwanaye aferi, tulitegemea akwame ada, imekuwaje? Yesu anawaambia, kwa nini mnamtafuta huyu baba huyu mama katikati ya watu ambao wamekwama wakati ameinuliwa, katikati walioshindwa ndoto wakati ameshinda? Kwa nini? Kwa nini mnamtafuta Yesu mahali ambapo watu wamekufa? Akaambia, sikilizeni, acha mazoea, nendeni Galilaya, mtamkuta huko. Hayuko mahali pale ambapo ulitegemea utamuona. Wako ambao wanafikiri utabaki hapo hapo ulipo. Nataka nikuimbie, nataka nikueleze ndoto ulio nayo, maono ulio nayo, songa mbele katika Bwana. Wanaofikiri wanakuta Simoni, wanakuta umekuwa waziri mkuu Misri kwa jina la Yesu. Wanaofikiri utaendelea kuchunga kondoo, watakukuta Israeli, wewe ndiye mfalme. Naongea na mtu hapa, wanaokutafuta kwa watu waliokwama hawatakukuta. Sema hawatanikuta, hawatanikuta, hawatanikuta. Wanaokuja kutafuta walioshindwa hawatanikuta kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Nisikilize, labda niongee kwa speech ya waimbaji. Unapotumika kwenye kuimba, maandiko yanasema kuimba ni kuhubiri. Tuko pamoja? Kuimba ni kuhubiri kama ninavyohubiri hapa. Lakini unapoanza kutekeleza maono sio kazi nyepesi. Nimewahi kujifunza kuimba. Mwalimu anakufundisha, wewe unaimba sauti ya 700, anakwambia unatakiwa uimbe tu sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne. Unababaika kwenye kuimba, lakini bado umo. Halo? Kesho unarudi tena, wanakuonyesha njia, unatengeneza, unasogea. Angalia, nikafanikiwa kujua kuimba muziki kwenye step, sasa nikashindwa. Kwa sababu nikishika maneno, mdundo ukishuka nimepotea. Lakini nipo kwenye maono. Haleluya. Nipo kwenye maono. Mwenye haki anaweza kuanguka, anaweza kukosea, anaweza kukwama, asifikiri imeisha. Kuna kuinuka tena kwa jina la Yesu. Yule yule ambaye nimeshindwa shindwa leo, kesho naenda tena. Nikasema cha kwanza lazima nishike vizuri kushika maneno kwenye kuimba. Nilivyoona nimeshika vizuri maneno, naanza kuangalizia. Halo. Na kati ya wanaojua step wa kulia na kushoto. Maono ili yatimie, jifunze kwa waliofanikiwa. Nenda songa mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata katoto kakizaliwa mwanzoni hakawezi peke yake, kanalala. Halo. Baadaye wanakakalisha, wanakawekea na manguo nguo, kana yumba yumba, lakini bado kanaenda. Baada ya muda kanakaa kenyewe. Kanaona nimekaa muda mrefu bwana, na maono mimi mbele huko. Kanaanza kujivuta kidogo, kanaenda. Huyu mtoto msumbufu anatambaa. Wewe unasema anatambaa. Anayetambaa huyo ni mke wa mtu huyo. Anayetambaa huyo ni mume wa mtu huyo. Wewe hujui maono. Anayetambaa ni askofu huyo. Anayetambaa huyo ni mwimbaji huyo hapa. Anayetambaa haujajua, unamwona anatambaa. Baadaye anasema anachelewa. Halo. Anasema kutambaa huku kunachelewa kwenye maono yangu. Kanajishikia kwenye miti. Kanashika. Halo. Kanatembea. Mmeondoka mmekacha kitandani. Kanasema huu ujinga. Wameniacha hapa kama sina maono. Kanaamka, kanashika shuka. Kanajivuta taa. Ala! Ukikasemesha kanalia, kanadondoka. Usikasemeshe. Usiniingilie kwenye maono yangu. Mwambie mwenzako usiniingilie kwenye maono yangu. Wamama wenye akili wanajua huyu ana maono yake.
Anakachungulia kwenye mlango, kanavuta shuka, kanajivuta pap, kakifika kanaachia. Nini? Kanasema unanichelewesha na maono ya udaktari. Mimi ni rubani, umeniacha kitandani muda wote. Halo? Naongea na mtu hapa. Baadaye kanaanza kutembea kidogo kidogo. Baadaye kanapiga hatua 1, 2, 3. Baadaye kanaanza kukimbia. Ndivyo maono yanaenda. Yule yule ambaye hapa ninapoongea kuna watu tuko nao hapa, lazima hakuna ambaye hakupitia haya maono. Leo unamwona jamaa anagonga step hivi, ni yule ambaye alikuwa anafanya. Mwanzoni watakucheka kama ni mzembe, kama ya maadamu ukifika utaweza kwa jina la Yesu. Na hiyo na machoe inayotembea, machoe inayokimbia katika jina la Bwana Mungu aliye hai. Maandiko yanasema ya kwamba wale ambao wanapungukiwa nguvu njiani, Mungu atawapa nguvu, watatembea, hawatazimia. Wakiona muda unaenda, watakimbia, hawatachoka, wanawahi kwenye maono yao. Wala ambao maono yao kama wamechelewa mpaka kipara kama cha kwangu kimekuja, wanaambiwa maamuzi ni ya kwako, unaweza kuruka kama tai. Haleluya. Mtaa wa Majohe Anglikana, wacha ukapae kama tai kwa jina la Yesu. Haya ni makimbilio katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nyumbani kwetu nikamwambia, jamani, mimi naweza kuimba kama hao wanaoimba naona kwenye TV. Nyumba nzima walicheka. Baadaye haya chekeni tu. Siku nyingine sasa nikaambiwa, halo, kwa mara ya kwanza utahubiri kanisani. Wakanipa mwezi mmoja nijiandae. Nikamshuhudia mke wangu, na maono mwenzako nini? Jumapili ya mwisho wa mwezi nitahubiri. Alicheka mpaka kudondoka chini. Akaniuliza, wahubiri wa maisha ni mtu wa karibu sana, anasema wahubiri wa maisha. Maana yake kuna watu ambao yeye anawakubali, mimi hanikubali. Haikunisumbua, sikukasirika, madamu ninajua mimi ni mtoto wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu, nimelibeba sanduku la Bwana. Wao hawajui, wanaizima hii ndoto, sitagombana nao. Majira yakifika itaeleweka. Hawakujua tarehe kama leo, tarehe 8, Anglikana Majohe, mbingu zilijua nitasimama kwenye hii madhabahu. Kuna watu ambao wanakuzuilia hawajaelewa yako majira ya Bwana. Haleluya, Bwana asifiwe. Yuko Mungu ambaye wale waliodharauliwa wanainuliwa. Majohe Anglikana, pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Habari njema ziko hapa katika jina la Yesu. Huwezi kuimba. Leo nimeona ndugu zangu wa Kitunda. Nimewaelewa, Bwana awabariki. Lakini wapo ambao waliambiwa huwezi. Huwezi. Mimi niliambia siwezi. Nikamwambia jamani, hata tenzi namba 15 nao siwezi. Punga mkono wako. Kuna watu wanakudharau. Jamani, hata tenzi namba 15. Nikamwambia hebu ngoja nijaribu. Okay, ngoja na mimi nijaribu. Uone watu wengi wanasimamia maono yao, lakini una mali wanaharibu. Unamuita Uswege, wewe si una maono ya utumishi, kuimba, njoo uimbe hapa. Nafasi unaanza. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yaani wewe utakachoambulia ni yale makofi ya Father. Jamani, tumpe makofi matatu, nao ni ngwe ngwe ngwe. Enenda kwa amani ya Baba. Halo? Ana maono lakini hafanyi effectively. Ngoja tuingie namba 2 huyu. Cha kutumaini sina ila damu Sina wema wa kutoa dhambi zangu kuziosha, cha kutumaini sina ila damu, damu yake Bwana. Sina wema wa kutoa dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, kwangu mimi ndiye mwamba ni salama, kwangu ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba wangu ni salama. Oh, ndiye mwamba wangu, ndiye mwamba ni salama. Sitarudi nyuma, bado na si mama nasimama japo niangusha. Kwangu Yesu ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba wangu ni salama, salama, salama. Ndiye mwamba ni salama. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikilize, aliyeimba awamu ya kwanza ni huyu huyu. Hawakupiga makofi mpaka ya fadha, kwa sababu hawakujua maono, hawakuona uwezo. Niliposimama kutimiza ndoto, wakapiga makofi bila kuambiwa, vigelegele bila kuambiwa. Waliokataa wakiona uwezo wako watakupa sapoti bila kuambiwa. Wale ambao walikaa mbali na wewe wakiona uwezo wako, wakiona bidii yako, nataka nikwambie Mungu atainua kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Wanaoamini wacha waamini kwa jina la Yesu. Haleluya. Nimewakwaza, nimewakwaza. Basi mpunga namna hii, ndoto yako itatimia. Listen to me, brothers and sisters. Una ndoto ya kusoma itatimia maadamu haujavunjika moyo. Nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe, na Yesu aliye ndani yako unatoboa kwa jina la Yesu. Walisema ulewi, utaolewa kama unaamini, neema ya Mungu ipo. Walisema usome, wewe vipi? Wenzako tulisoma tukaishia form 4, mambo ni magumu. Wakasema basi familia hii imekwisha. Nikakwama miaka 5, mwaka wa 6 nikaibuka tena, kaingia mzigoni, nikatoboa kwenda form 6. Halo, mwenye haki wanaangukaga. Nikakwama tena, nashindwa, na nimefaulu kwenda chuo kikuu, basi siwezi. Ukiuliza sababu haieleweki. Nikakwama miaka 9, yaani miaka 8. Mwaka wa 9 nikasema mimi najua nina akili, nina ndoto ya kuinua taifa la Bwana. Ninayataka Yesu ndiye mhubiri ajitokeze. Wananiona nimekwama, wanaijua dhiki yangu, hawajui furaha yangu. Wanajua umaskini wangu, hawajui ukarimu wangu. Wanajua kuchoka kwangu, hawajui utayari wangu. Baada ya miaka 9 nikaingia chuo kikuu cha uhasibu. Hapo kaingia darasani, piga miaka yangu 3, first class nikaongoza. Kwa nini? Ndoto itatimia. Alo, usiniambie wazazi wa kunisaidia, usiniambie sina mtu wa kunisaidia. Hata mimi wazazi walifanya yao mpaka form 4. Nilikoenda huku ninaweza mambo yote katika Yesu ananitia nguvu, inatoka hapa. Walifikiri nitaishi hapo, hawajui na hasira. Hivi ninavyoongea na wewe, nasoma masters TIA tena, ndoto itatimia katika Wala ambao walijua wamekwama, biashara ndio imekufa, ndoa ndio imekufa, huduma ndio imekufa, na waambia Yesu alishafufuka na vyako vifufuke, vifufuke sasa. Kanisa, uchumi uweze kufufuka katika jina la Yesu aliye hai. Sasa sikiliza, walitudharau zamani, but nowadays Yesu moyoni ninaye, sijamwacha. Akili kichwani, master ziko hapa, na hela mfukoni, natoa sadaka kwa amani ya Bwana. Haleluya! Nataka hebu sema Yesu moyoni, akili kichwani, hela mfukoni, tunajenga kanisa. Yesu moyoni, akili kichwani, hela mfukoni, biashara zinaenda, huduma zinaenda. Wako wapi ambao wanasema ndoto itatimia? Hata kama biashara itatimia, kama kuimba kutatimia, kila kitu. Haleluya! Mnisamehe, nimewachelewesha baba. Muda baba, mimi si hapa tufanye mambo mengine, lakini nimalize kusema hivi. Nisikilize. Daudi alitumia kanuni ambayo wewe unaweza. Alikuwa ni mtoto ambaye hana elimu, yuko anachunga ng'ombe, hana fedha, hana chochote. Yaani yeye anachunga chunga mang'ombe tu, makondoo huko, hana heshima. Daudi alisema neno moja tu, Mungu, nina ndoto ndani yangu, sijui nitaanzia wapi, wakunishauri, sijui nitafikaje, ila Mungu, sikia ninachokiongea, ninachojitabiria. Mungu, tukubaliane jambo moja. Najua swala la uhai wangu liko mikononi mwako. Naingia mkataba na wewe ya kwamba mimi sifi, nitaishi mpaka ndoto zangu zimetimia. Nitafikaje? Utajua we Mungu. Alo? Kwa Daudi alikuwa anamwambia Mungu, sifi kwa bodaboda wala corona wala si monkeypox mara chochote, mimi sifi, kufa kwangu vimetimia. Na mimi nasema hivi, uliye na ndoto, ingia mkataba na Yesu kwamba Mungu, mimi sifi kwa ajali ya bodaboda, uwezo wa kuishi au kufa uko mikononi mwako, nitafikaje mimi sijui. Halo. Daudi yale maneno Mungu aliyashika, aliyesahaulika akakumbukwa, mleteni hapa. Yesu anaambiwa, wewe una watoto tu hao, mwingine kwa hao, unajua anachunga kondoo. Akamwambia sikiliza, kwako hana thamani, mlete hapa. Ghafla Daudi anatumia uwezo wake, anamuua Goliath, anakaa karibu na mfalme. Halo. Baada ya muda mfalme yule yule ambaye alidharauliwa. Mungu huwainua wanyonge kutoka mavumbini, anawainua maskini wa majoe kutoka jalalani, anawaketisha na wakuu. Ndivyo ni maombi yangu, kanisa hili la Mungu, Mungu kwa mikono yake alibebe, aliinue, aliweke juu katika dayosisi ya Dar es Salaam. Majoe miongoni mwa makanisa ambayo Yesu ni Bwana, yamefanikiwa, yameinuliwa. Majoe Anglikana iwemo. Unataka hautaki, useme amina, useme amina. Ni maombi yangu kwa Yesu, awainua vijana, awainua watoto, awainua wazee, ainue kwaya ya wapelekwe juu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, inua mikono yako juu, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana. Rafiki yangu mmoja anasali Anglikana, mimi niko KKKT, akaniambia KKKT mmetuacha, mko mbali sana, mna TV sasa hivi? Halo, mna TV nyinyi KKKT, TV Upendo, si Anglikana hatuna. Hakujua kama kanisa Anglikana lina maono, hakujua. Lakini na sisi tulijiona sisi tumewazidi, hatukujua ya kwamba maono yanaweza kutimia. Leo Mungu kanisa lake lina TV tayari. Kwa nini tusimtukuze Mungu? Pigie Mungu makofi kwamba tunaenda mbele, tunaenda mbele, linaenda kuongezeka, linaenda kuongezeka kwa jina la Yesu. Kabla sijaomba, Vijana mnaosoma, ni aibu mtoto unayemtumikia Mungu kufelifeli. Halo, ni aibu kufelifeli. Yesu ana akili. Kwa hiyo wakati mwingine ukitoka ukiingia darasani mwambie Yesu, mimi sina akili, ila kwa kuwa nimekubeba wewe kwenye huu mtihani, tuingie wote, naomba akili zako zote unipe. Tukimaliza mtihani chukua akili zako. Si unanielewa? Mwambie Yesu, nataka kukimbia wewe. Naingia kwenye mtihani, nimelibeba jina lako Yesu, mimi akili sina, nipe za kwako. Inua mikono